Lakini pia lalamiko lingine ambalo lilitokea ni swala la wale waliopoteza kadi ambao wameambiwa watatumia kanani zao za NIDA au leseni zao. Bado kuna changamoto kama hiyo, taratibu bado haujawekwa vizuri, wanapofika wanaanzia wapi, kwa sababu wanakaa kwenye foleni baadaye anaambiwa haitawezekana. Ni la mwisho ambalo nadhani naliona ni wale ambao wameandikisha mikoa ya mbali, wanaomba wanataka kumpigia Mheshimiwa Rais kura, bado pia utaratibu hauko very clear. Kwa hiyo niombe watu kama hawa wangepata hizi zingetatuliwa, basi mimi naamini uchaguzi wetu umekuwa vizuri, kuna utulivu, kuna amani mpaka sasa hivi. Subiri matokeo atakapofika, kwa sababu maamuzi siku ya mwisho ya kwenye box, na box baadaye likifunguliwa likimwagwa itaonyesha kwamba ni nani amepewa ridhaa na wananchi na sio vinginevyo.
Mchakato mzima hauna mlolongo mwingi kwa sababu nimefika kituo hakina watu, kwa hiyo nimeingia tu direct, nikakutana na wasimamizi, wakanieleza cha kufanya, nikapewa makaratasi, nikapiga kura, haikuchukua zaidi ya dakika 5.
Rahisi tu, walinipisha wote, walinipa kipaumbele cha mbele, sijakaa foleni.
Na anaangalia jina lake lipo, anaingia kupiga kura, maana zimepangwa kwa alphabet. Kwamba kituo namba 1 ni herufi A labda mpaka E, namba 2 hivyo hivyo.